Watendaji, hii ni programu ama kikao hichi ni cha mashirikiano baina ya Wizara ya Maji ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wizara ya Maji, Nishati, Madini, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na dhumuni la kikao hichi ni kubadilishana uzoefu na kudumisha ushirikiano baina ya pande zote mbili za muungano katika sekta ya maji. Na hapa niweke wazi, si kikao cha kwanza. Tumekuwa na vikao mfululizo ili katika kuhakikisha tunashare mauzoefu ambayo tutaweza kuleta mabadiliko na mageuzi makubwa sana katika wizara yetu ya maji. Mheshimiwa Waziri, sisi wizara yetu ya maji huko nyuma ilikuwa wizara ya kero na lawama. Na hata katika bunge pindi inapofika bajeti ya wizara ya maji, sisi mawaziri tulikuwa tumbo joto. Tunawashukuru sana watangulizi wangu, Mheshimiwa Kamwele, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, wamefanya kazi kubwa katika wizara yetu ya maji, na katika kipindi chetu sisi nikiwa na naibu waziri wangu hapa Engineer Mary Prisca Mahundi, na sisi kwa nafasi yetu kupitia watendaji wetu tumefanya kazi kubwa. Leo tunaona viongozi wetu wakuu wanaona umuhimu na kazi kubwa ambayo tunaoifanya. Tujipigie makofi mengi sana. Na hata hivyo tunamshukuru sana rais wetu kwa sababu utekelezaji wa miradi ya maji unategemeana na fedha. Ndio jambo la kwanza. Uhitaji ni mkubwa sana hasa kwenye changamoto ya maji. Na kama mnavyofahamu, maji hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali unaweza ukala ugali au ukala ndizi, lakini mtu anakosa maji manake anapata maradhi. Mheshimiwa Rais katika kipindi chake cha mwaka mmoja ametupatia fedha zaidi ya 95% juu ya utekelezaji wetu wa wizara yetu ya maji, hususan katika utoaji wa fedha. Tumpigie makofi mengi sana Rais wetu. Hatuwezi kufanya kazi pasipo nidhamu. Nitakupa mfano mmoja. Tuliwahi kufanya ziara Garijembe nikiwa naibu waziri Mbeya vijijini. Tunapewa taarifa na mtendaji, namwambia naomba sasa tukaone, nataka nikaone mradi. Taarifa yake hajaweka ule mradi unaitwa Garijembe. Anakwambia mbali mheshimiwa, utachoka. Naambia hapana, twende. Tunakwenda hatukukuta hata jiwe. Taarifa unasomewa, lakini tulikwenda hakuna kitu. Unamuuliza imetolewaje milioni 300 alafu hapa hakuna kazi iliyofanyika. Mtaalamu anakwambia mheshimiwa, huyu bwana mkandarasi tumeshamwandikia barua lakini haji mpaka leo, mwaka wa tatu, msumbufu. Ambia labda barua ya uchumba hiyo, hata hiyo ya uchumba nayo inajibiwa. Tulitoa maelekezo, kwa bahati mkandarasi akaja, tukamuuliza wewe unakuwaje upewe fedha alafu kazi hakuna iliyofanyika? Akasema mheshimiwa, naomba niwe mkweli. Kwanza sisi pesa tumepewa kweli, lakini tumegawana. Zikitoka milioni 40, 20 zangu, 20 za huyu bwana. Baadhi ya watendaji si waaminifu. Kiwa na mtendaji ambaye si mwaminifu hawezi kuleta mageuzi ambayo tunayotaka. Baada ya kuwaleta hapa tuliwaondoa zaidi ya wahandisi 120, na usiwaone hawa wanachakalika, wanafanya kazi kubwa. Niwapongeze kwa kweli kwa nidhamu kubwa ya utekelezaji wa miradi. Kila mmoja ana nafasi yake juu ya utekelezaji wa mradi. Hatutaki ubabishaji na visababu ambavyo havina ulazima, kwa sababu maji, tunaposema maji ni uhai, maanake lazima tulinde uhai wa watu wetu. Kwa sisi tumekaa katika wizara hii ya maji, kwanza design ya miradi. Designing ya miradi inakuja kwenye engineering estimation. Tulifanya mfano mdogo Pule Muze Group, tulikuwa na mradi ulitakiwa kutekelezwa kwa bilioni 5 na mkandarasi. Tukasema hapana, huu mradi hatatekeleza mkandarasi, sisi tuna wataalamu wetu ambao wana uwezo wa kuifanya hii kazi. Kwa sababu unapokuwa engineer manake umesomea taaluma hii, unaifahamu, unaikuwaje ushindwe kutekeleza? Hebu tufanye. Mheshimiwa Waziri, tumeutekeleza kwa bilioni 2. Tulikuwa na mradi Makete unaitwa Matamba Kinyika. Mradi ule ungetekelezwa kwa mkandarasi ungetumia bilioni 6.
Tumeutekeleza, tumeukamilisha kwa bilioni 2.5. Mheshimiwa Waziri. Juzi hivi karibuni tulikuwa na ziara Kagera, pale eneo la Kiaka Bunazi Misenyi. Mradi ule ulikuwa ukitekelezwa na mkandarasi, ulikuwa utekelezwa kwa bilioni 25. Tukasema hapana, mradi huu pamoja na mkandarasi, lakini tutaugawa katika package mbili. Kuna kazi ambayo itatekelezwa na mkandarasi, lakini kuna kazi ambayo itatekelezwa na wataalamu wetu wa ndani. Huwezi ukawa mtaalamu ushindwe kufanya kazi hata ya distribution, haiwezekani, kwa sababu mradi wa maji hauna teknolojia mpya. Mradi wa maji una sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza lazima uwe na intake, kwa maana ya chanzo cha maji. Sehemu ya pili lazima uwe na water treatment plant, maana sehemu ya kutibu maji. Sehemu ya tatu ni water treatment plant, mtambo wa kutibu maji, na sehemu ya nne ni distribution point, ule mtandao wa kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji. Mheshimiwa Waziri, mradi ule eneo la mkandarasi ametekeleza kwa bilioni 9 na bilioni 6 limetekelezwa na wataalamu wetu. Kwa hiyo kutoka bilioni 25 tumetekeleza kwa bilioni 15. Haya ndio mageuzi makubwa ambayo tumeyafanya katika wizara yetu ya maji. Yapo makosa ambayo tunayoyafanya kwenye engineering estimation ya miradi. Kwa hiyo baada ya kuona hii changamoto tukaanzisha design manual kwamba miradi haiwezekani wewe mkoa uwe mmoja, ujenzi wa tanki la lita 200,000 gharama ziwe tofauti. Kwa nini? Sehemu moja, wilaya moja na tanki ni aina moja, kwa sababu kama swala la simenti nini inakuwa ni zile zile. Kwa nini gharama zitofautiane? Tulianza hapo. Kwa hiyo tumeanzisha design manual inaonyesha ukitaka kujenga tanki la lita 200,000 gharama zake ni hizi hapa, zinajulikana plus or minus, ili kuweza kudhibiti na kuhakikisha tunakwenda vizuri. Mheshimiwa Waziri, tunazungumza hapa miradi ya maji, namna ya kujenga, lakini Mheshimiwa Shaibu, miaka ya nyuma sisi rasilimali za maji kwa maana ya mwaka 1961 nchi inapopata uhuru, tulikuwa ukiangalia toto za maji tulizokuwa nazo ni mita za ujazo bilioni 1.26 mita za ujazo. Maji yaliokuwa juu ya ardhi ni mita za ujazo bilioni 105, maji yaliokuwa chini ya ardhi ni mita za ujazo bilioni 21. Watanzania kipindi kile walikuwa kama milioni 10 tu. Kwa hiyo ukigawa watu wananchi wale walikuwa wanapata maji zaidi ya lita 12,000. Lakini sasa hivi tunakwenda mpaka 2,500. Nini maana yake? Tumetoka 12,000 mita za ujazo kwa mwaka mpaka ngapi? Mpaka 12,000, mpaka 2,500. Kwa hiyo watu wanaongezeka, lakini rasilimali ni zile zile. Pasipo kulinda, pasipo kutunza rasilimali hizi za maji, maana ipo siku nchi itaingia katika water stress. Kwa hiyo ni jukumu letu pamoja na kutoa elimu kwa wananchi juu ya kusimamia na kulinda na kutunza na kuhakikisha tunakuwa na vyanzo vipya, vyanzo vya maji ili kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Sisi kwetu hapa bara tulipata challenge hasa haya mabadiliko ya tabia nchi. Tuna visima hapa Dodoma vilikuwa vina uwezo wa kuzalisha maji mengi, lakini kupitia mabadiliko ya tabia nchi visima vikawa vina uzalishaji wake ni mdogo sana wa maji, vingine vilikauka. Eneo lipili ambalo tulipata experience ya mabadiliko ya tabia ya nchi ni Dar es Salaam. Kipindi kile mvua zilichelewa kunyesha, eneo la Dar es Salaam tulipata crisis ambayo katika maisha yangu sitosahau. Kwa hiyo kabla halijatokea kwa Zanzibar, najua mtakuwa mmeanza kufeel, lakini lazima tujipange nalo mheshimiwa, katika kuhakikisha rasilimali za maji zinatunzwa na kuhakikisha zinakuwa endelevu na wananchi waweze kupata huduma hii muhimu sana. Hatuwezi kufanya mageuzi pasipo umoja na mshikamano. Mara kwa mara huwa nawaambia wataalamu wetu hapa na sisi wenyewe, ukitaka kulilamba rojo la maharage uwe na vidole vitano, Shaibu. Kidole kimoja kikiumia rojo litamwagika, shehe wangu. Kwa hiyo maendeleo na mageuzi katika sekta ya maji yanaanza na mimi, yanaanza na wewe, yanaanza na sisi sote. Ni sawa na gari lilonasa kwenye matope, ili liende Mheshimiwa Waziri wa Maji asukume, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji asukume, Mheshimiwa Shaibu usukume, Mheshimiwa Mwingereza usukume, dada yangu Salha usukume, dada Mariam usukume, na watendaji wote tusukume. Lakini nikisema hili gari Aweso nijitutumue peke yangu, litabaki tu kunguruma tu, lakini haling'oki. Kwa hiyo maendeleo na mageuzi ya sekta ya maji Zanzibar pamoja na hapa bara ni mshikamano. Mheshimiwa.
Ndugu zanguni, sisi Zanzibar kwenye masuala maji hadi sasa tuna 55%, lakini tulikuwa 80%. Tumeshuka kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Hilo jambo limetuathiri sana. Zanzibar tuna utitiri wa visima vyanzio vya maji, tuna karibu visima 371 hivi. Hii kila uchao vile visima vinarudi chini uzalishaji wake. Mlikuwa mnafuatilia bunge lile la Zanzibar, waheshimiwa wawakilishi walilia ndani ya bunge kutokana na nini? Shida ya maji. Sasa ye mwenyewe linamuuma, tusema kwa nini waheshimiwa walie? Lakini wakasema bajeti lazima isipite. Bajeti ya maji ilikuwa kitandawili. Wakasema jamani, tusifike huko. Shida yetu sote ni kwa wananchi kwamba wajikomboe, lakini watajikomboa vipi? Ni lazima utaalamu na uzalendo tuutangulize. Upande mwingine, jamani, tumechelewa na Watanzania tumejichelewesha wenyewe. Ufisadi ulitumaliza. Tumemsikia hapa Mheshimiwa Waziri alipokuwa anaongea, sisi kule kwetu kama ni mambo ya kichawi tunasema kuna sehemu ni makao makuu, kunaitwa Chambani, kuna hadi ndege wakitaka wenyewe wanakuonesha hivi hivi ndege, unaambiwa ndege haina rubani. Si unasema mna mtaalamu kwamba ndege zisizo na rubani, wanasema na sisi tuwaweza. Kuna ndugu yangu mwana akanitolea macho kule kwa sababu ndio eneo linalotoka, kunaitwa Chambani. Jamani, sisi pale hadi hao wanaosema ni wachawi maji wanayataka, maji hao wanayataka, na kwa njia moja au nyingine wanakuja wao kudai maji, japo utakuwa ukiona huwajui, lakini unaambia kigogo yule. Sasa mashirikiano ya hizi nguvu za giza wayalete katika kupata maji, na kwa kweli hakuna maharibiko. Hata kukiharibika ni mambo ya tekniko. Hakuna uchawi wa maendeleo bila mashirikiano. Kama hatukushirikiana, kama hatukujijali, kama sisi ndio Watanzania tunaopaswa kuendeleza nchi yetu, kwa kweli bado maendeleo kwetu sisi ya maji na mengineyo itakuwa ni hadithi, na tutabaki kusifia watu kiasi ambacho sisi wenyewe tuna nguvu na uwezo kama walionao wao. Kwani wao wameweza kwa nini hata sisi tushindwe?
Changu, fahari yangu, taifa langu, jamii yangu, thamani kwangu, chuo kikuu.
Tukishatia nia hiyo, ndugu zanguni, tutaendelea kufanikiwa.